Wanaushirika hao wameeleza hayo baada ya kukabidhiwa mbuzi wa maziwa wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 24, fedha ambazo zimetoka katika mradi wa kuendeleza huduma za wafugaji ASDPL ulio chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Wamesema imani ya serikali ya kuwapatia mbuzi hao itasaidia katika kuwaendeleza katika ufugaji bora wa mbuzi wa maziwa ambao tayari wameshapatiwa mafunzo.
Nashukuru sana na nafurahi zaidi ya kuwa wazidi kuwa na imani hii hii, maana kwa mbuzi kwa kununulika mmoja kwa mie, kwa maana hapo tulipoanza kusoma kuhusu hawa mbuzi, tulipoenda kununua muungoni, tuliambiwa mtoto aliokuwa yuko tumboni ndo kwanza.
Watanisukuma mbele kidogo kimaisha, yani kiuchumi, kwa sababu kwanza watazaa, tapata maziwa, tapata mbuzi wenyewe. Nikipata mambo maidi hayo yatanisukuma mbele kidogo.
Akikabidhi mbuzi hao, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa amewashauri wafugaji hao kuacha kufuga kwa mazoea ili waweze kuendana na mabadiliko ya kiuchumi.
Kitu hichi ambacho leo tunakupeni, ningeomba sana mkitunze ili lile kusudio la serikali liweze kufika kama lilivyokusudiwa.
Mratibu wa mradi wa kuendeleza huduma za wafugaji Zanzibar, Dr. Talib Saleh Suleiman amewataka wafugaji hao kuitumia elimu waliopewa katika ufugaji wa mbuzi hao ili waweze kufikia malengo.
Ufugaji huu umeanza kuwavutia watu kutokana na baadhi ya faida ambazo zinazo. Kwa mfano, upatikanaji wa huduma za taaluma ya ufugaji wa mbuzi watakuwa wanazipata kwa pamoja. Akija mtaalamu hapa atawaelimisha vipi mbuzi anafugwa, vipi mbuzi anakamuliwa.
Mradi wa kuendeleza huduma za ufugaji ASDPL umekuwa ukitoa mifugo bure kwa baadhi ya vikundi vya ushirika vya wafugaji vijijini ili waweze kuendeleza kimaisha kwa kuweza kufuga mifugo ya kisasa yenye tija zaidi. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.